Wewe ukiambiwa ati mtoto wako alijiua na alishikwa na polisi ukaambiwa umfuate kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, ati umfuate na matatu na yeye abebwe na gari ya polisi, kama ni vile ameua mtu ama amefanya kitu baya, hiyo ni kitu mimi nasema shame on you, shame on you head ya polisi, kwa sababu ya kusema kitu kama hiyo. Na mimi nimeona statement ambazo zinatolewa mpaka na the minister in charge of internal security. Watu wanakufa, lakini wao wanatoa statement za madharau, ati walijiua, walijikidnap, sijui walifanya. Shame on you, and you need to know the security forces of this country zinafaa kuwa zinatunza watu wetu, lakini si kuwadhulumu. Hatuwezi kuwa tunasema tuko na police service ambayo kitu ya kwanza kufanya ni kudhulumu wale watu wana criticize serikali. Juzi niliona mtu mkubwa sana katika serikali akisema kijana wetu hapa Billy Mwangi alijikidnap, ati alijifungia akaenda kujificha for 14 days. Na hiyo ni statement zinatoka kutoka kwa watu wakubwa serikali. Mimi nataka kuambia rais wetu, kama umechoka na kuwa commander in chief of the armed forces, tafadhali wewe resign, uende kuchukua kila mtu. Haiwezekani ya kwamba umeshikia kijana Homa Bay, umemwendesha usiku kumleta Nairobi, ni kama Homa Bay hakuna police station. Ni kumaanisha ulikuwa na haja ya kumfanyia madhambi. Hiyo ni kumaanisha umepanga ile maneno ambayo utafanya.
Kabisa.
Na mimi wacha niseme hivi, watu wetu, umoja wetu unahitajika saa hizi, kwa sababu wewe unaweza fikiria ni mtoto ya huyu, kesho ikuwe ni mtoto yako.
Kabisa.
Unaweza fikiria ni mtoto ya huyu, kesho ikuwe ni mtoto yako.
Kabisa.
Mimi naomba tuendelee kusema kwa sauti moja, we continue condemning, we should continue condemning maneno ya police brutality and extrajudicial killings. Hata saa hii ndio nakuja kugundua, tuliingia kwa serikali tukaambiwa watu walikuwa wanauliwa wanapelekwa River Yala. There is nobody that was taken to River Yala. Hiyo ilikuwa uongo ya mtu anaitwa Ichung'wah, na hiyo ilikuwa uongo. Saa hii ndio mauaji inaendelea ya vijana wetu wadogo. Na mimi nashangaa watu kule bandits wanaendelea kuua mpaka mapolisi. Kule Kerio Valley saa hii watu wanaendelea kuuliwa, lakini wale watu mnaua na wale watu mnatesa ni mtu ambaye anatuma message katika X na katika Facebook.
Washindwe. Washindwe.
You